السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم على حبيبك ومصطفاك وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kikao kingine tukimzungumza Uzair alayhi salam. Kikao kilichotangulia tulimwacha huyu bwana alqa Allahu alayhi an-nawm, Allah subhanahu wa ta'ala amempa usingizi baada ya safari yake na machofu aliyokuwa nayo, alilala muda mrefu sana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia muda aliolala, faamatahu Allahu mi'ata amin, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimlaza miaka 100. Katika muda huu aliolala miaka 100, a'ma Allahu anhu aluyuna falam yarahu ahad. Ulama wanasema Mwenyezi Mungu aliwaficha wanadamu kumuona huyu bwana, yani alale muda huo na asionekane na mtu, asishawishiwe, yani asisumbuliwe katika usingizi wake. Wa manaa Allahu as-sibaa wat-tayra lahmahu, Allah subhanahu wa ta'ala vile vile akawazuia wanyama na ndege kula mwili wake. Kawaida ikiwa amelala muda huo wote asingekuwa salama, ikiwa si mpangilio aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo alikuwa hakuonekana na mtu na hakuna mnyama aliyemjongea karibu wala ndege kuja kula mwili wake. Wasakhara Allahu man baqiya min bani Israila waraddahum jami'an ila baiti al-maqdis wa nawahihi. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa fahamu wale waliobaki katika Bani Israil ambao wameponea kuuawa na Bukhtanasar. Baada ya muda waliamua kurudi makwao, walirudi maeneo yao walikuwa wanaishi jirani mwa Baitul Maqdis. Wote waliokuwa hai walirudi tena wakaanza maisha yao. Waamaruha 30 sanatan, wakaujenga mji wao na wakarudi katika hali zao kwa muda wa miaka 30. Jau ahsana ma kanu alayhi, hali yao ilirudi bora zaidi kuliko walivyokuwa mwanzo. Wakarudi kuwa wengi kweli kweli zaidi walivyokuwa mwanzo, wakawa wanaishi maeneo yao haya. Falamma madat almi'atu ahyahu Allah, alipolala miaka 100, muda umekamilika aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, ahyahu Allah, Mwenyezi Mungu alimfufua. Thumma ba'athahu, alimwamsha kutoka usingizini, akamrudisha hai, akafungua macho yake, fahamu zake zimerudi sawa, hana tabu yoyote wala hana kasoro yoyote, kama vile unavyoamka wewe usingizini. Qala kam labithta, Allah subhanahu wa ta'ala alimuuliza una muda gani hapa? Usingizi uliolala ni wa muda gani? Qala labithtu yawman au ba'dha yawm. Jawabu lake rahisi sana bila ya kubabaika, alimjibu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi nimelala siku moja au nusu siku, yani nimelala mchana au siku moja nzima. Famadha kana jawabu alhaq? Allah subhanahu wa ta'ala alilikubali jawabu la huyo bwana. Mwenyezi Mungu alimjibu nini? Qala bal labithta mi'ata amin, alimwambia la, si siku moja umelala, bali wewe umelala hapa miaka 100. Usingizi wako umemaliza miaka 100, karne nzima ulikuwa unalala.
Hapa huyu bwana asema mimi nimelala siku moja au nusu siku. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia umelala miaka 100. Ulama mufassirin wanasema yakadu al-amru an yakuna laghzan. Jawabu la Uzair na jawabu aliltoa Allah subhanahu wa ta'ala imekuwa ni kama kitandawili, yani nani mkweli kati ya hawa wawili? Inna al-haqqa subhanahu sadiqun wa munazzahun, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkweli, analozungumza ni la haki na yeye ametakasika na uongo. Wa inna al-abda al-mu'mina sadiqun fi hududi ma ra'a min ahwalihi, na huyu naye aliyesema amelala siku moja au nusu siku hakudanganya, amezungumza jawabu alilojenga ukweli juu ya hali alivyoiona mambo yalivyo. Kwa hivyo hapa nuridu dalilan ala hadha wa dalilan ala dhak, tutahitaji tupate dalili juu ya jawabu la huyu wa kwanza na dalili juu ya jawabu la pili. Dalilun ala sidq al-abd, dalili ya huyu mja aliyejibu kwamba amelala siku moja au nusu siku. Wa dalila itmi'nanin la dalila burhanin ala anna ar-rajula qad mata 100 amin wa aada ila al-haya. Alafu tutataka dalili, lakini dalili ya upande wa pili, dalila itmi'nan ni dalili yani kupata utulivu na yaqeen kwamba kweli amelala miaka 100. La dalila burhan, hatuwezi tafuta dalili kwamba ni ya kweli. Mwenyezi Mungu azungumze urongo. Hatuwezi muuliza Allah dalili kwamba ni kweli amelala miaka 100, tupe dalili. La, dalilu burhan, yani nafsi tulie, ushahidi na ukweli kwamba ni miaka 100, kwamba huyu bwana amelala miaka 100 kisha akarudi hai. Turudi kwa jawabu aliposema labistu yawman au ba'dha yawm. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Tukumbuke kwamba kana ma'a ar-rajuli himaruhu wa kana ma'ahu asiruhu wa inabin wa tinin. Huyu bana alipotoka safari yake alikuwa ana punda wake, anasafiri akiwa juu ya punda, na alikuwa na chakula alichobeba, zabibu na tini, alafu na kinywaji chake, juisi yake alikuwa ameitengeneza. Kwa hivyo alipokuja katika mji ule, baada ya kuzungumza aliyoyaona na amechukuliwa na usingizi, alikuwa punda yupo na zabibu na tini na kinywaji chake, juisi yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba fanzur ila ta'amika wa sharabik, anamwambia bana, angalia chakula chako na uangalie kinywaji chako. Alipoambiwa hivi, nadhara rajulu ila ta'amihi wa sharabihi, akaangalia kuhakikisha, kuchunguza kinywaji na chakula. Fawajada ta'ama wa sharaba lam yataghayyar, amekuta juisi yake, zabibu na tini alizobeba ziko vile vile. Lam yatasanna, lam yatasanna min atasannun, ile kuharibika kile chakula kikatoa harufu mbaya, hama almasnun. Kwa hivyo chakula na kinywaji hakijaharibika. Kaannahu lam tati alayhi sinun, kama kwamba kile chakula na kinywaji hakijapitiwa na ile miaka 100. Yani Uzair alipoangalia chakula chake, kana tinu wal-inabu qad kutifat fi saatihi, ile zabibu na tini ni kama kwamba imetundwa sasa. Fi tarawatihi wa zahawatihi, lile tunda liko vile vile, yani Unavyoliona tunda linapoiva, rangi yake na ubichi wake na ladha yake. Wal asiru kaannahu qad usira fi saati, na ile juisi yake ni kama ameitengeneza sasa, hakuna kilichobadilika kabisa, chakula chake safi kizuri. Hapa dalilun ala anna ar-rajula lam yamkuth illa yawman au ba'da yawm. Hii ni dalili ya kutosha kwamba hakulala muda mrefu, ni siku moja tu, kwa sababu lao ingekuwa ni siku nyingi, haya matunda angelioza, kinywaji chake ingekuwa kimeharibika, hakifai tena, lakini kiko vile vile. Ndio sababu asema labithtu yawman au ba'da yawm. Na pia vile vile tuchukulie mfano, lau anna ar-rajula qad halaqa lihyatahu mathalan wa qama ba'da dhalika liyajida lihyatahu qad talat. Mfano ingelikuwa alipokuwa ameanza hii safari yake tayari alikuwa amenyoa ndevu zake mfano, kisha alipoamka usingizini amekuta ndevu nyingi kweli kweli, ni dalili ya kwamba alichukua muda mrefu. Au nama bisha'rin aswada wa qama ba'da dhalika bisha'rin ashyab, au alipolala nywele zake zilikuwa nyeusi, nywele zake kawaida, ameamka nywele zake zote zimekuwa mvi nyeupe, ni dalili ya kwamba amemaliza muda mrefu. Lakini ajabu, lam yara shay'an qad taghayyar, hakuona mabadiliko yote huyu bwana, kwa sababu kungekuwa kitu kimebadilika lakana qad lamasaha, angelikuwa ameona ndevu zake au ameona nywele zake zimebadilika. Mtu anapokaa miaka 10, miaka 20, lazima kuwe na mabadiliko katika mwili wake na hali zake. Alafu lililompa nguvu sana kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, labithtu yawman au ba'da yawm, ni kwamba amatahu Allahu fi duhan fi awwal an-nahar, ulipomchukua ule usingizi ilikuwa ni masaa ya asubuhi, ndio mwanzo wa mchana. Wa ahyahu Allahu ba'da al-mi'ati qubayla ghaibubati ash-shams, Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamsha usingizini, akiamka analiona jua laelekea kuzama. Kwa hivyo moja kwa moja alihesabu kwamba bado ni mchana tu ule ule. Alilala mfano saa 4, ameamka saa 12 au 11:30, jua laelekea kuzama. Kwa hivyo siku haijamalizika. Labithtu yawman au ba'da yawm. Kwa hivyo huu ni ushahidi ambao tumeupata wa kuonyesha kwamba hakuchukua muda mrefu. Turudi katika qadhiyatu mi'ati am, miaka 100 ilipita vipi, na hali ambayo itathibitisha alimaliza miaka 100. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wanzur ila himarik walinaj'alaka ayatan linnas, mtafute punda wako umwangalie yukoje, na tunataka tubakishe kisa chako kwamba ni muujiza ulimwenguni, dalili ya kutosha anna Allaha yuhyi almauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Uzair hapa anafahamu zake na anaona vizuri. Nadhara ila himarihi, alimwangalia punda wake mahali alipomfunga. Fawajada kaumata idhamin mubathara, anaona mlima wa mifupa, tena mifupa yenyewe mubathara, mifupa imetawanyika, mifupa yenyewe imeoza kwa muda mrefu sana. Hapa Uzair kuona hali kama ile ni wazi, la yumkinu an yahdutha dhalika fi zaman alqasir, haiwezekani punda awe atakufa aoze mpaka mifupa yake iwe imetakalika, imemalizika kabisa, iwe ni kwa muda mfupi. Mautu himarin amrun qad yahduthu fi yawm, kule kufa yule punda anaweza kufa tu siku hiyo hiyo, Walakin an yarimma jismuhu thumma yantahi ila ramadin thumma tabqa al'idhamu mub'atharatan. Tatizo ni kwamba yule punda si kufa tu, amekufa alafu mifupa yake imeoza, mwili wake umekwisha, na mifupa yenyewe lau utauchukua unasagika kabisa, yani ramim, ile mifupa ramma jismu, mfupa kuwa utaoza mpaka uishe ni muda mrefu sana. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba uwezekano wa kwamba amemaliza miaka 100 upo, na dalili ni huyu punda hali yake vile ilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala baada dhalik arahu amaliyat al-ihya'i mashhadiyan. Baada ya bwana amefufuka, Mwenyezi Mungu sasa anataka kumuonyesha namna ya kufufua mashhadiyan, ikiwa anaona yeye mwenyewe. Wadhalika ijabatan lisual, Mwenyezi Mungu bado yuko na yeye kumjibu swali lake, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Kwa hivyo jawabu la Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumjibu bilisani alhal, yeye mwenyewe ashuhudie, awe anaona kwa macho yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanzur ila al'idhami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma. Angalia sasa punda wako huyu, mifupa yake na nyama yake, namna gani tutakavyomrudisha, vipi tutakavyoirudisha mifupa yake. Kaifa nunshizuha, ay kaifa narfa'uha min al-ard wa narudduha ila makaniha fi al-jasad. Ile mifupa tutainyanyua kwenye ardhi tuirudishe mahali ilipokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia angalia, kisha baadaye tarkabu ba'dhuha ba'd ala ba'd, ile mifupa itashikana yenyewe. Wayaudu himaruka ila alhaya, na punda wako atarudi mzima kama ulivyokuwa naye. Allah anamwambia angalia hii mifupa kaifa nunshizuha. Katika qiraa kingine wanasema kaifa nanshuruha, yani vipi tutamfufua huyo punda. Annashzu ni kukisimamisha kitu fulani kilikuwa kimelala. Mfano katika surati Al-Mujadila Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha qila nshuzu fanshuzu, yani watu wanapokaa, kulikuwa na masahaba wale ambao walikuweko siku ya vita vya Badri, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa daraja kuliko wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapokuja watu wa Badri huwategea nafasi mbele, yani alikuwa akiwaambia wale waliokuweko pale wasogee, wawape nafasi, sababu Mwenyezi Mungu amewapa daraja kubwa. Ya ayuha alladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum. Basi wanajogea wanakaa. Au wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimsimamisha mwingine akae. Masahaba alikuwa akiona dhiki, kwa nini? Lakini Qur'ani ikateremka kwamba wa idha qila nshuzu fanshuzu, mkiambiwa msimame basi simameni, yani msikatae. Kwa hivyo kaifa nunshizuha, tutainyanyua vipi ile mifupa tuiondoe katika ardhi irudi kwenye mwili wake. Kaifa nanshuruha, tutaifufua vipi? Thumma amatahu faaqbara thumma idha shaa anshara, ansharahu yani atamfufua. Na katika aya Mwenyezi Mungu anasema wa ilayhi nushur, na kwake yeye tutafufuliwa. Kwa hivyo anamwambia angalia mifupa ya huyu punda namna itakavyokuwa. Baadaye Uzair anaona ile mifupa inatafutana, zile joint, yani kila mfupa unatafuta mwenzake, yarkabu ba'dhuha ba'dhan, mifupa inakuja inajikusanya, mfupa huu unakuja mahali pake, huu mwingine unaunganishwa. Fakanat al'idhamu fi ghairi lahm, mifupa ile ikakamilika lakini haina nyama. Yani yule punda himarun fi haikalihi min ghairi lahm, ni ile mifupa tu, skeleton ile punda. Thumma Kasaha kasa alidhama lahman, baadaye ile mifupa ikavishwa nyama. Thumma kasa lahma jildan, alafu baadaye ile nyama ikafunikwa na ngozi, na baadaye ikawa yule punda yuko kamili, lakini hana roho. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala kavivia roho katika yule punda, karudi sawa. Fanahiqa alhimaru biidhnillah. Ulama wanasema yule punda kuthibitisha yuko hai, alilia kutoa sauti, yani kumfahamisha Uzairi kwamba niko sawa, hana kasoro yote. Uzairi alishuhudia kweli namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomfufua yule punda. Falamma tabayyana lahu, alipoona hali wazi kwamba uwezo upo wa kufufuliwa aliyekufa, qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, sema nimejua kweli kwamba Mwenyezi Mungu anauweza. Thumma ba'da dhalik tadhakkara ar-rajulu al-qaryata allati kharaja minha wa arada al-'audata ilayha. Baada ya kisa hiki, huyo bwana alikumbuka kwao sasa, mjini alikotoka, hamu imemjia ya kurudi kwa watu wake. Tutakutana naye insha Allah, amefunga safari anarudi kwao. Tutakwenda naye mpaka afike mjini kwake, tuone hali namna gani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.